Naitwa Daniel Manoa, ni kaimu mkurugenzi wa Tigo Kanda ya Kaskazini. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwakaribisha wateja wetu wote ambao wanatusikiliza. Kama tunavyoelewa, ni kipindi ambacho tuna maonyesho ya Kili Fair yanayofanyika katika viwanja hivi vya Kisongo ambao tumekuwa tukishiriki mara kwa mara. Niwakaribishe kwa sababu mwaka huu umefana zaidi na tumekuja kivingine. Niseme tu kutokana na kampeni yetu ambayo inaendelea, tuko na wateja wetu sako kwa bako, na watakapotembelea banda letu la Tigo wataweza kujipatia huduma mbalimbali. Moja ya huduma ambayo wanaweza kujipatia ni kupata simu janja ambazo wanaweza kupata kwa njia ya mkopo kuanzia shilingi 1000. Kwa hiyo niwaombe kwamba watembelee banda letu la Tigo ili waweze kujipatia simu janja ambazo zinaweza kuwasaidia kufanya mawasiliano, lakini pia kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa wafanyabiashara ambao wako katika maeneo haya tunawakaribisha, unaweza kujipatia huduma mbalimbali, mojawapo ikiwa ni huduma ya lipa kwa simu, ambapo tunajua kwamba wanawahudumia wateja mbalimbali ili kuweza kukusanya fedha zao, wanaweza wakatumia njia hiyo ya huduma ya lipa kwa simu ya Tigo. Tunawakaribisha sana wafanyabiashara, vendors wote ambao wako katika eneo hili na katika viwanja hivi ili waweze kujipatia huduma hiyo. Lakini pia tunawaunganisha katika huduma ya internet wale watu wa huduma mbalimbali ya sasa, huduma za kitalii. Internet ni sehemu ambayo wanaitumia kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya mawasiliano. Sisi tunaweza kuwawezesha ili wao waweze kuwasiliana na wateja wao maeneo mbalimbali. Lakini bila kusahau tuko katika msimu wa Sako kwa Bako ambao tuna promotion mbalimbali. Wateja wetu wanaponunua kifurushi kuanzia shilingi 1000, kiwe ni cha data, kiwe ni cha kupiga, wanaweza kupata WhatsApp bure. Lakini pia tuna promotion ya anapo download ile Tigo Pesa app. Download ile Tigo Pesa app, ana uwezo wa kutuma mpaka shilingi 30,000 bure. Kwa hiyo nawakaribisha wateja wa download app yetu ya Tigo Pesa ili iweze kuwasaidia kutuma pesa maeneo mbalimbali kwa ndugu na jamaa mpaka kiwango cha shilingi 30,000 bila ya malipo. Lakini kikubwa zaidi kwa wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati ambao wanafanya biashara, tunawakaribisha sana ili tuweze kuwaprovidea au kuwapa solution ya wao kuweza kufanya biashara yao kwa urahisi. Moja, njia ya malipo, lakini cha pili ni kwenye huduma ya internet kama nilivyotangulia kusema. Maonyesho haya yako kwa siku tatu, yameanza leo, yatakuwepo kesho na siku ya Jumapili. Na si mwaka huu tumejipanga kivingine kuweza kuwahudumia. Tuna watoa huduma wengi ambao wako maeneo hapa ambao wanatoa huduma mbalimbali, wanaotaka kutoa hela, wanaotaka kutuma hela, wanaotaka kuweka hela kwenye simu zao, wanaotaka kulipia bidhaa mbalimbali kwa njia ya simu. Tunawakaribisha katika banda letu la Tigo na tuko tayari kuwahudumia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeboresha sana mtandao wetu mwaka huu. Mtandao wetu sasa hivi minara yetu yote ni 4G. Kwa hata pia watakapopita katika viwanja hivi wataweza kutuma picha, wale wanaopiga picha kwenye matukio mbalimbali wanaweza wakatuma picha wakati huo huo, wanaweza wakatuma taarifa mbalimbali maeneo yalipo, na ndugu jamaa wakaweza kuona pia vitu ambavyo vinaendelea mahala hapo. Kwa hiyo wale ambao hawana line za Tigo, tuna agents wa kutosha kwenye viwanja hivi, kwa tunawakaribisha wasajili line za Tigo ili waweze kufurahia huduma za Tigo. Niseme tu kwamba tuko na wateja wetu sako kwa bako. Asante. Moja ya kitu ambacho tunakifanya ni kusaidiana na serikali ili kuweza kukuza huduma hii ya utalii au kukuza industry ya utalii. Na moja ni kwamba ni kuwawezesha wale watu wa huduma, wale tourist operators, kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi. Na tunaelewa kwamba maeneo mbalimbali wanaofanya kazi, wengine ni porini, wengine katika maofisi zao, kwenye hoteli ambazo wanatoa huduma. Sisi kazi yetu kubwa ni kwamba tunawasaidia, tunawapa solution ya kuweza wao kufanya biashara. Moja nilichokisema ni swala la huduma ya internet. Tunawapa huduma ya internet kwa bei ambayo ni nafuu, ili wao waweze kuwezesha au waweze kuwasiliana na wateja, wanawasiliana na wateja maeneo mbalimbali duniani. Moja ya eneo ambalo tunawasaidia ni kuhakikisha kwamba tunawapa huduma kwa bei ambayo ni rafiki, ili waweze kuwasiliana na wateja wao kwa ujumla. Lakini cha pili ni kwenye eneo la malipo. Kwenye eneo la malipo tunawawezesha, wana uwezo wateja wao wasilazimike kulipa cash, wakalipa kwa njia ya lipa kwa simu. Lakini pia wale wafanyakazi wao Kuna makampuni mbalimbali ambayo yanatoa huduma za kitalii, tunaweza kuwawezesha wakaweza kuwalipa wale watoa huduma au wale wafanyakazi wao kwa kitu kinachoitwa back disbursement. Maana yake ni kwamba yeye badala ya kuwalipa kwa cash anaweza akawalipa na wale wafanyakazi wake wakapata malipo yao kwa njia ya simu, haina ulazima wao kutumia cash. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumejikita katika kuhakikisha kwamba watoa huduma za kitalii, tours operators, tunawasaidia ili waweze kutoa huduma hizo na hii industry iweze kukua.